Haki. Leo usipopata kadi hapa na jina limetajwa, utajiona mnyonge kweli. Mama Hadija anasema hakubali, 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 amepewa kadi yake. Kadi ya CCM alishaipeleka huko ambapo alipewa kadi ya CUF. Mheshimiwa, mwingine ambaye ni washukuru ni Matarumbeta. Matarumbeta wamefanya shughuli yetu kwa nzuri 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 zaidi. Kuna kikundi cha sanaa, wale watatu waliokuja hapa, mnakumbuka wale? Kuna wimbo mmoja tu hakuimba. Kwi, kwi, kwi. Unajua haki! Kumbe wote walikuwa CCM wale. Nimewapa kadi hapa mimi nawaona. Lakini tusimsahau ndugu Awadhi. Kaja peke yake lakini kaja na vitu vyake vyote. Anasema alikuwa kule ACT kule, amerudi nyumbani kwao kikamilifu na atawaonyesha ACT kwamba sasa yuko nyumbani. Hizo ni baadhi ya shukrani. Nataka niwashukuru sana ambao nimewataja, na niwaambie tu kwamba shughuli ndio inaanza. Kwa hivyo hii ni endelevu. Hapa mmejengea nyinyi rekodi maalum. Tukifanya shughuli nyingine yote Dar es Salaam, wale vijana watatu hawa na wao wataalikwa. Waheshimiwa, nimekuja kuzindua tawi Amani na Haki. Tawi hili kama ambiwa, wanachama waliojiunga kutoka CCM ni 75, lakini wamekuta wenzao 9. Kwa hivyo wamefanya wanachama 84. Kwanza wale waliotoka CCM wote tunakaribisha kwa mikono miwili. Mmekuwepo kule miaka mingi, mmekuja huku. Wale wenyeji wao na kuombeni mwalee hawa wasijione wageni. Mna haki sawa sawa na wale ambao walijiunga na CUF mwaka 92. Mna haki ya kuchukua fomu hata kama kesho unagombea urais, udiwani, ubunge, basi mna haki ya kuchukua fomu mkawania nafasi hizo. CUF ni ngangari, CUF ni chama dume. Kwa hivyo mjipange. Katika chama ambacho kimeonewa sana katika umri huu wa vyama vingi ni chama cha CUF. Watu wamepigwa, wamedhalilishwa, wamefukuzwa kazi, wamewekwa magerezani na wengine wameuliwa. Sasa kwenye siasa mambo hayo uyategemee. Ninaamini kabisa kwa sababu mlikuwa CCM, kwa sababu mlikuwa CCM na mmeingia huku sasa, mtafanyiwa vitimbi hamjawahi kuviona. Na kuombeni sana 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 muwe wavumilivu, muwe na subira, ili yale malengo na dhamira ya chama cha wananchi CUF yaweze kutimia, nyinyi mkiwa ni sehemu ya mchango wa kutimia dhamira hiyo. Nimeambiwa hapo kwamba chaguzi zimeanza. Ni imani yetu kabisa kabisa kwamba mtashiriki kikamilifu katika chaguzi hizo, mtania nafasi zote. Lililonifurahisha kuliko chote katika tawi hili ni kwamba zaidi ya 60% ni wanawake, tena wanawake ngangari. Kuna vijana wa miaka 19 lakini wako mpaka miaka 55. Nawapongeza sana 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 maamuzi mliofanya na kuhakikisheni hamtajutia. Inawezekana kabisa kabisa mkasema kwa nini tulichelewa kujiunga na CUF? CUF ni chama cha haki, sawa na furaha kwa wote.
Kuna wimbo umeimbwa hapa, wimbo ule nchi nzima wanauimba, uwe Chadema, uwe CCM, uwe ADC, uwe wote. Tena wanaimba wakiwa hawajijui wanaimba vipi, lakini ile rhythm yake tu. Wimbo gani mnaujua? Umeimba sasa hivi hapa. Oh, chama chama gani? Ukiupiga saizi hapa watoto wote walioko mitaani, hata watu kwenye madrasa watatoka wataimba. As if wimbo huu umetangazwa kitaifa. Kwa hivyo nakwambieni tena, CUF ni chama cha kitaifa, chama ngangari, chama ambacho kina sifa zote. Kwa nini watawala na kenda sana CUF? Na sasa hivi vyama vingine vimeamua kuviandama CUF kwa sababu mti wenye matunda ndio nao, mti wenye matunda ndio nao. Tumeenea nchi nzima sisi. Wakati mmoja alishindana na CCM. CCM anasema CCM ni chama cha kitaifa kuliko vyama vyote. Mimi nikaambia hapana, CUF ndio chama cha kitaifa kuliko vyama vyote, na nikampa sababu zangu. Nikamwambia CCM na CUF wana wabunge bara wote hao. CCM na CUF wana wabunge Unguja, Zanzibar ni Unguja na Pemba, eh? Nikamuuliza, hebu nionyeshe mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano kutoka Pemba ambaye anatoka CCM. Hana. Akasema basi tusishindane. Kama ni hoja hiyo ni kweli. Sisi tumekuwa na wabunge Tanzania nzima, Pemba, Unguja na bara. CCM karibu mara tatu hawajawahi kupata mbunge, hawajawahi kuwa mwakilishi Pemba. Lakini CUF katika uhai wake wote imekuwa na wabunge katika sehemu zote hizo tatu. Pemba nao ni sehemu kubwa, Unguja na Pemba ndio Zanzibar. Kwa hivyo CCM wajue mapema au nakumbusha kwamba CUF ipo, inaendelea kuwepo na inakuja kwa kasi maalum. Ushahidi ni huu. Ushahidi ni huu hapa. Waheshimiwa, leo kubwa ilikuwa ni kuzindua tawi na tumezindua tawi. Lakini sherehe iliyofanyika hapa sio ya kuzindua tawi, hii ni ya kuzindua wilaya. Walioandaa shughuli hii nawapongeza sana sana sana, na wengine waige. Kama kuzindua tawi ni hivi, siku ikitokea tutazindua kata au ofisi ya wilaya iwe mara 10 kuliko hivi. Wenzangu wameeleza mambo mengi hapa, sitaki kurudia, lakini iaminini CUF, iaminini CUF ndicho chama chenye misimamo ambayo haitetereki. Nawapongeza sana sana wa CCM kuona mnavyoonewa, mnavyodhalilishwa katika chama ambacho mmo, kasema hapana, huko tunatoka tunakuja huku. Karibuni sana sana sana, huku ni kwenu kama ambavyo kulikuwa nimesema mwanzo, lakini nasisitiza msijione wageni, ni maeneo ya kujidai. Na nimeona fulana hapa imeandikwa mji mpya CUF. Maana ni kwamba kumbe kijiji chote cha mji mpya sio mchezo, watu 75 CCM, hicho ni kijiji chote kimekokolewa. Nashukuruni sana sana sana, na hao wane watano waliobakia waleteni huku haraka sana. La mwisho ni kwamba kesho baadhi ya wanachama wetu wataondoka Dar es Salaam na wengine wamenitumia message washaondoka Tabora.
Mwanza, wako njiani wanaelekea Arusha. Katika uchaguzi wa kumpata mbunge wa bunge la Afrika Mashariki tulishindana. Vyama vya upinzani vilikuwa viwili tu, ilikuwa CUF ya Madume na ACT. CUF ikashinda kwa kura 274. ACT waliokwenda kule kwa madaha na sare zote walizokuwa nazo, mgombea wao akapata kura 78. CUF oye! CUF oye! Sasa sema ile ilikuwa halindwa, ile ya Dodoma ilikuwa nini? Mchezo hasa 2024 na 2025 palipo majaliwa. Haki. Baada ya kusema haya, nashukuru sana, na kama nimesema kwamba kuna ratiba nyingine ambayo inatusubiri, na hapa naona iwe ni mwisho wa shughuli yetu kwa upande huu. Haki. Haki sasa nani?